أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها السادة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu Islam, nakuhusieni katika jambo la kumwogopa Mola wetu aliye mtukufu. Wasia huu natakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo, hususan katika subjekti ambayo tulianza wiki iliyopita. Hii kwa hakika ni bahari pevu mno. Bahari hii usidanganyike nayo kwa mtu kubeba vitabu vingi mkobani. Bahari hii usidanganyike kwa kumuona mwanamke ana mashungi, ana nikabu, ana glavu, ana socks, kila kitu, ukaona kwamba ndo sehemu iliyokuwa njema hiyo. Bahari hii kwa hakika ni bahari pevu mno. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma za Allah zimwendee na amani pia, aliyatamka maneno akasema, tunkahu almar'atu, huolewa mwanamke, liarba'in, kwa sababu ya mambo makubwa ambayo watu wanatazama, mambo makubwa manne: uzuri, mali, nasabu. Lakini akamwelekeza Muislam akamwambia kwamba wewe Muislam, fadhfar bidhati dini, chagua hasa mwanamke ambaye mwenye dini. Hapa ndipo ambapo utabahatika kuishi katika ulimwengu huu ukiwa uko salama usalimini kabisa. Na akasema tena, ad-dunya mata'un, dunia hii kwa hakika ni starehe ambayo ukifanya maskara basi starehe hiyo inakuendesha pahala pabaya. Lakini wa khairu mata'iha, na bora ya starehe ya dunia hii, almar'atu salihatu, mwanamke ambaye yuko mwema sana. Kitabu nikahi, mjumuiko wa mambo ya ndoa katika eneo hili. Wayushra'u liman istata'a alba'ata, na jambo hilo kwa hakika linaamrishwa kwa yule ambaye atakuwa na harakati za ndoa, ana uwezo nazo. Wayajibu, na kwa hakika jambo hilo la ndoa kuoa litakuwa ni wajibu ala man khashiya alwuqu'a, kwa yoyote katika binadamu ya mbili atakayeogopa kuingia fil ma'siyati, katika makosa ya kumchukiza Mola wake aliye mtukufu. Akiogopa mtu jambo hilo, basi naam, ndoa hiyo kwa hakika inakuwa kwa muda huo kwake yeye inakuwa ni lazima kabisa aoe au kuolewa. Lakini hili kwa hakika wengi katika binadamu hawaogopi kabisa kabisa, yuko tayari binadamu mwanamke akauze kabisa kabisa mwili wake, Na yuko tayari mwanamume kutoa pesa zake mfukoni kwa ajili ya kwenda kufanya uchafu wa zinaa. Mida kama hii, basi wengine sasa washaanza kujitembeza majiani kwamba wao wanatafuta sasa. Haogopi kabisa kabisa mtu ghadhabu za Mola wake, hasira za Mola wake, haogopi hilo. Basi kwa yule ambaye anaogopa jambo hilo, yajibu alaihi aziwaju, upesi kwa hakika inakuwa ni lazima kwa yeye jambo la kuoa. Watabatulu, na jambo la kukaa mtu peke yake bila ya kuoa, akaona kwamba mimi sitaki kuoa kabisa kabisa, ghairu jaizin, hilo jambo kwa hakika halifai katika sheria hii ya dini. Akiwa ni mzima lazima kuna vitu vitamsumbua tu baadaye, ila isipokuwa laajizi, kwa mtu ambaye ameshindwa kabisa, anil qiyami, ameshindwa kusimamia, bima la budda minhu, kwa mambo ambayo hakuna budi kwake yeye, lazima asimamie, labda kashindwa hapo, ndo sheria huenda ikamruhusu kwamba naam, anaweza kupenya katika jambo hilo, katika nukta hiyo asioe, kwa sababu anaogopea bima la budda minhu, kwa mambo ambayo hapana budi akishaingia katika harakati za kindoa ayatekeleze mtu. Na Sheikh Shaukani amesema ama jawazu ma'al ajzi, ama ndoa kujuzu pamoja na kushindwa, bima anil qiyami bima la budda minhu, kusimamia mambo ambayo hakuna budi mtu lazima akiingia katika bahari ya ndoa. Hii ni bahari pevu mno. Asidanganyike mtu kabisa kabisa kwa sababu ya nisfu saki aliyokuwa nao mwanamme, wala asidanganyike kabisa kabisa mwanamme kwa kuliona shungi kubwa na nikabu na glavu kila kitu, asidanganyike kwa hapo. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, Mtume anasema atakapokujieni mtu ambaye mnamridhia nyinyi Waislamu dini yake na tabia zake. Hakutosheka tu mjumbe Mwenyezi Mungu na dini, hapana, bal alichanganya na tabia. Fazau fankihuhu, basi huyo mkiona kwamba dini anayo na tabia zake ni nzuri, basi naam, huyo mpeni binti yenu, na kama ni mwanamme mpeni kabisa kabisa mke, au kama binti yenu mpeni kabisa mume ambaye naam anakwenda sambamba naye katika tabia, kwa sababu la tahsabanna alilma yanfa'u wahdahu, usiokadhani kwamba elimu ndio inaleta matunda peke yake. Ma lam yuzawwid rabbuhu bikhalaqi, wakati ambapo Mwenyezi Mungu hajaichanganyia tabia hiyo, hajaipa elimu hiyo tabia zilizokuwa nzuri. Fa idha ruzikta khaliqatan mahmudatan, iwapo mja utapewa ilmu na ukapewa tabia zilizokuwa nzuri, ama hapo kwa hakika faqad istafaka muqassimul arzaqi, amekuchagua yule mgawaji wa riziki ambaye ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Ibilisu kana a'lama ahli al-ardi qatibatan, Iblisi yeye kwa kutegemea ilmu peke yake, Iblisi alikuwa ni katika viumbe ambao waliokuwa wataalamu zaidi, Mwenyezi Mungu alompa utaalamu kuliko viumbe wote wa ardhini. Kwa hakika alikuwa mtaalamu ni yeye, lakini wannasu tal'anuhu fil badwi wal hadari, na watu wanamlaani nchi kavu na baharini kwa kutovuka adabu tabia zake ambazo sio nzuri. Basi bahari hii kwa hakika ni pevu mno kabisa. Fa amma jawazu ma'a al-ajzi, ama ndoa kufaa pamoja na kushindwa mtu kusimamia, bima la budda minhu, kwa mambo ambayo hakuna budi asimamie. Falima thabata fil kitabi al-azizi, hayo yamekuja kwa sababu ya kuthibiti katika kitabu cha Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Minan nahyi, yaliyothibiti katika Qur'ani al-Karim yaliyokuja kukataza an mudarrati nisai, kutokuwaingiza katika mateso wanawake, wateseka sana.
Katika viumbe ambao wanateseka ni wanawake katika harakati za kindoa. Ateseka kabisa mwanamke, atakiwa baba mtu aangalie sana kabisa wapi anampeleka binti yake, asimpeleke kwenye gereza akaichukia ndoa. Badili ya kuwa Mwenyezi Mungu jaala bainahum mawaddatan wa rahma, amejaalia kati ya wanaharakati za kindoa wote, amefanya Mwenyezi Mungu ndani yao mawaddatan wa rahma, yatokee mapenzi makubwa kabisa na kuweza kuhurumiana. Lakini sasa mambo wengi katika binadamu wanaume hasa wa kisasa wasiosomea dini yao wanaoa kiushabiki. Anaingia mwanamke katika makosa kabisa, anajiona sasa niko kwenye kitanzi. Mwanamume yuko tayari kabisa kupiga picha na wazungu kabisa kabisa, halafu anaweka kwenye status, anamuonyesha mkewe, akiambia ndo nini maana yake kufanya hivi? We kama ushachoka basi potelea mbali. Haikutumia hata miaka miwili hivyo, haikutumia hata mwaka mmoja, hata miezi 6 bado, basi ili mradi kwa hakika imekuwa ni vurugu tu. Basi sheria imekuja an mudarati nisai, kutokuwa dhuru kabisa kabisa wanawake. Usione kwamba ndo umepewa hatamu na baba mtu ukaona kwamba ujifanyie tu mambo. Hapana, lazima kwa hakika utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal amru, na kumekuja amri maalum kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, bimuasharatihinna bil ma'rufi, kuweza kukaa nao wanawake hao kwa wema kabisa. Usikae na mkeo kama labda pengine unakaa na jambazi au unakaa na mtumwa. Hapana. Faman la yastati'u dhalika, ambaye hatoweza hivyo, hatoweza kuchunga makatazo ya Mwenyezi Mungu mule katika harakati za kindoa, akambughudhi mwenzake, hakuweza kuishi naye kwa wema. Faman la yastati'u dhalika, ambaye hatoweza kufanya hivyo, lam yajuz lahu, haifai kabisa. Kwa nini aingie bahari asoiweza? Na waachi wengine, kwa sababu bahari ni pevu, bahari ya ndoa kwa hakika bahari pevu mno kabisa, kiasi ambacho mkondo wake kama huna khaufu min aljalil, huna woga kabisa kwa Mwenyezi Mungu, utazama chini. Na hata mwokotaji pengine asiwe awe hayupo kabisa kabisa, hata wale mabaharia ambao wanatanda madagaa usiku wawe hawapo kabisa kukuokota, wakukuokoa. Na bahari yenyewe sasa ufuko wake uko mbali sana kabisa. Na la kutisha zaidi, wengi katika binadamu hawana utaalamu wa kuweza kuogelea, hata ili kupinga maji. Mtu ashadondoka chini aweze kupinga maji yasiingie kwenye pua, hawezi. Nakusudia utaalamu mtu kukaa darasani hauwezi kabisa kabisa kukaa darasani. Kwa hivyo linapomjia janga ndani ya nyumba hajui alipanji vipi janga lile. Basi man la yastati'u dhalika, ukiangalia nambari 1 chini hapo amepiga mstari, halafu chini akaweka maneno, anasema man la yastati'u dhalika, yoyote ambaye hatoweza kuchunga makatazo ya Mwenyezi Mungu kuto kumdhuru mwanamke umemchukua kwao, mgeni kabisa, amekaa na wewe kwa unyonge kabisa siku mazamazo mpaka amazoea, Mwenyezi Mungu akachomeka mapenzi ndani yake, akawa hayuko tayari mke kula peke yake, hayuko tayari kwa uko mbali. Hatimaye yanakuja mambo ya kuweza kumbughudhi ikiwa utashindwa kuishi naye kwa wema. Basi lam yajuz lahu, haifai kabisa kwa mtu an yadkhula fi amrin, kuingia katika jambo ambalo yuqi'uhu fi haramin, litamtumbukiza katika mambo ya haram, asijitese bure au achie wengine, na aseme kwamba ndo anapewa uwanja na sheria ya dini kwamba aokote tu mabarabarani akidhi shida yake ya kiwiliwili. Hapana, huko ndo ajikandamiza zaidi, ndo ajitumbukiza zaidi kwenye moto wa Jahannam. Tayib. Wayambaghi an takuna almar'atu, na inatakikana kabisa kabisa kwa muoaji achague mwanamke ambaye wadudan, mwanamke mwenye mapenzi makubwa sana, kiasi ambacho hatamani kabisa kabisa mumewe kutoka ndani, hatamani kabisa kabisa mumewe kukaa sehemu za mbali.
Achague kabisa mwanamke ambaye wadudan, atakuwa anampenda mumewe, sio anapenda wengine. Waludan, achague mwanamke ambaye huyu mzaaji sana, kwa sababu annabiyu sallallahu alaihi wasallam arada dhalika, ametaka hivyo watu wazaane sana. Liannahu yatafakhharu bil umama yawm alqiyama, atajifakharisha na mataifa mengine siku ya Kiyama. Bikran, awewe mtu mwanamke ambaye ni bikra kabisa, mari kabisa, dhata jamalin, na wakati atachagua mtu mchumba, ajitahidi mno kabisa mtu kuchagua mwanamke ambaye ana fit kwenye macho yake. Lianna dhalika, kwa sababu jambo hilo, yaruddu ma fi nafsihi, liyatarejesha yale ambayo litarejesha jambo hilo yale yaliyomo kwenye nafsi yake, atatulizana mtu. Lakini anapokosa mtu kuchagua nukta hii, wazazi wangu wamenipa tu, naingia tu ndani, yani mtu anaishi naye tu, maoni haingii kabisa kabisa. Basi natakiwa mtu achague dhata jamalin, anaingia machoni mtu, anaingia kwenye nafsi yake, anaingia rohoni mwake. Wa hasabin, na hata ile nasabu yake angalie mtu nasabu iliyokuwa nzuri. Lianna al-urqa dassasun, kwa sababu jasho hili, familia hii, damu hii inakwenda mbali sana. Ukiwa utachagua familia ambayo kidogo ni khabithi khabithi, basi yawezekana kuja kutoka familia yako ikirithi damu ile. Wadinin, na achague mtu kabisa kabisa mwanamke ambaye au mwanamume mwenye dini. Wa malin, na kama itakuwa anacho, lakini kwa wasasa wengi katika wanawake, thubutu uchague mwanamke ambaye anacho, atakubughudhi, atakutesa, hatambui kabisa kabisa cheo cha mume ndo kitu gani, wala hatambui kauli ya Mwenyezi Mungu pale, hajui kabisa kabisa sheria Mtume, anachoangalia pale ni mali yake tu basi. Basi mwanamke ambaye atakuwa na dini lakini na mali anayo hapo, alhamdulillah. Watakhtubu alkabiratu, na mwanamke aliyekuwa tayari ashakuwa na akili zake mkubwa kabisa, ataposha ila nafsiha, kuiposha nafsi yake kwa maana ya kumtafuta mchumba yeye, na wala sio aibu. Walmu'tabar, na kinachozingatiwa zaidi, husulu arridha, kupatikana radhi, minha, kwa mwanamke huyo, liman kana kufan, kwa yule mume ambaye atakwenda sambamba naye, wanalingana kitabia, wanalingana kimasomo, wanalingana kila kitu. Wasaghiratu, na mtoto ambaye ni mdogo kabisa, mwanamari huyo, kwa hakika yeye, ila waliha, jambo litegemezwa kwa walii wake moja kwa moja. Waridhaha, na mwanamke aliyebikra kabisa, kuridhika kwake, samatuha, ni kule kunyamaza kwake. Akisha nyamaza tu basi jua kwamba huyu ameridhika na jambo hili. Lakini akisema kwamba analeta maneno, basi na hapa hapana kabisa. Watahrumu alkhitbatu, na ni haramu kabisa kabisa kuposha, fil iddati, kwa mwanamke ambaye yuko kwenye eda yake mpaka imalizike. Wa ala alkhitbati, na pia ni haramu vile vile kabisa kuposha juu ya posha ya mwenzako. Wayajuzu, na inafaa kabisa kabisa, annadharu ila almakhtubati, kwenda kumwangalia mchumba. Pakipatikana mashati, hakuna budi kabisa kwenda kumuona mchumba, kila mmoja aridhike, isijekuwa ndani yake kuna aibu, kuna dosari. Wala nikahu, na wala hakuna ndoa ifawayo illa biwaliyin wa shahidaini, isipokuwa kwa kupatikana walii, msimamizi wa mwanamke, baba mtu au ami yake au nani yake, wa shahidaini, na mashahidi wawili pande zote mbili. Illa an yakuna, isipokuwa atakapokuwa adilan, baba mtu amejizuilia, Amejizuilia kabisa kabisa kuozesha, atatokea mwingine katika familia atakayemuozesha mume, ikiwa masharti yametimu vigezo. Mwanamke mwenye dini katokea mume mwenye dini, basi baba kwa upinzani wake tu amejizuilia, anaweza kutokea mwingine babake mdogo akaweza kumuozesha. Illa an yakuna adilan, au isipokuwa atakapokuwa mtu amejizuilia kabisa kumuozesha binti yake, au ghairu muslimin, au hakajizuilia lakini baba mtu dini sio nzuri kabisa, sio Muislamu, hapo atatokea mwingine wa kumuozesha huyu ambaye la yajuzu nikahu biha illa biwaliyin wa shahidain wa yajuzu likulli wahidin, na inafaa kabisa kwa kila mmoja min azawjaini, katika wanandoa wawili, an yuwakkila, kuweka wakili, kaniolee pahala fulani, liaqdi nikahi, kwa ajili ya kufunga kifungo cha ndoa, wala wahidan, hata kama mtu mmoja tu basi, naam, anafaa kabisa kabisa kuwekwa kuwa ni msimamizi wa ndoa, nenda kaniolee, mimi niko mbali na hivi na hivi. Basi jambo hilo hakuna dosari lolote kabisa, hakuna wasiwasi. Wakati mwingine mwanamke ambaye umemuoa halafu ukaja ukamwacha, baadaye inatokea ugomvi mkubwa kabisa, unamfanyia vitimbi asiolewe. Wakati mwingine mtu anakwenda mpaka kwa shirikina, anamfunga kabisa mwanamke asiweze kupata mchumba, asiolewe. Haya kwa hakika ni matatizo ambayo unapata we mume mbele Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu anasema wa idha talaqtumun nisaa, na mtakapowacha wanawake, fabalaghna ajalahunna, na muda wao tayari wa idda ukamalizika, fala ta'dhuluhunna, basi msiwazuie, msiwapeleke katika madhara, msiwazuie kabisa kuolewa, an yankihna azwajahunna, kuolewa na wanawake wanaume wengine au kurejea kwa waume zao, basi mababa msiwazuie kabisa kabisa. Tayib, tukiingia katika nukta nyingine faslun, mlango mwingine huu utakuwa unazungumzia ndoa ambazo katika sheria hii ilizipiga vita. Miongoni mwa hizo nikahul mut'a, ndoa inaofungwa kwa wakati maalum, yani mtu amesafiri, ameondoka, ametoka hapa Zanzibar, pengine ameenda Tanzania, ameenda bara, au ameenda pengine Ulaya huko, halafu kule akaoa kwa muda maalum, kwa kipindi maalum, malengo yake ni hivyo. Hawi kwamba mwanamke yule akae naye siku nyingi mpaka Mwenyezi Mungu achukue roho mmoja wapo katika wanandoa. Anaoa kwa sababu ya kujistarehesha tu kipindi fulani. Ndoa hii min qablu kana halalan, kabla huko nyuma jambo hili kwa hakika lilikuwa ni halali kabisa, lakini baadaye, baada ya kuonekanika upuuzi mwingi unafanywa, Mtume jambo hili alikuja akalipiga vita. Mansukhun, jambo hilo kwa hakika likaja likafutwa kabisa kabisa. Watahlilu, na pia kuhalalisha mtu mkewe, yani amemwacha mke talaka tatu, yani upuuzi unaotokezea katika majumba mpaka wengine wanakuwa wake zao washawaacha talaka tatu, anaishi naye mtu. Wengine mpaka wanazeeka wanajikuu kabisa kabisa, mtu anaishi naye lakini sio mkewe kabisa. Wazazi tu wameona basi potelea mbali, wache wakae tu, ni haramu hiyo. Basi atahlilu, kufanya talaka hizi kipuuzi puuzi ndani ya majumba. Mke unamtaka ushamwacha talaka tatu, halafu ashatoka nyumbani anakuambia mimi sikubali, kwa sababu sheria dini haitaki hivyo. Ukaona kwamba umtafute mtu umpe pesa ende akamuoe, halafu baadaye amuache uje muoe wewe, pesa hizi, unaingia katika makosa, Unaingia katika haramu. Jambo hili atahlilu, kuhalalisha mke aolewe sehemu nyingine, halafu uje muoe, haramun, jambo hilo kwa hakika ni haramu. Wakadhalika, na pia vile vile ndoa ambayo ashigharu, ndoa inayoitwa ashigharu. Ndoa ashigharu ndo ndoa gani? Wa huwa an yuzawija ar-rajulu qaribatahu, ni kumwozesha mtu jirani yake, ana binti yake, ana ndugu yake, ana dada yake, anamwezesha rafiki yake, ala an yuzawijahu ibnatahu, na yeye amuwezeshe binti yake, lakini mambo hayo biduni baharin, pasina kutokea mahari yoyote. Jambo hilo kwa hakika, yani wabadilishane mabinti, nipe nikupe, ndoa hii kwa hakika ni haramu nayo. Wayajibu, na pia inakuwa ni lazima kabisa, ala zauji, kwa mume juu yake, alwafaa. Wayajibu ala zauji alwafau, na ni lazima kabisa kwa mume kutekeleza bisharti almar'ati, kwa sharti la mwanamke walilowekeana kwamba mimi unanioa lakini nataka unitafutie kitu kadhaa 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 kadhaa, ndo ndipo nitakubali. Basi jambo hilo kwa hakika ni lazima kwa mume atekeleze, na kama akutekeleza basi inakuwa ni makosa hayo, ila isipokuwa na akisema kwamba mwanamke mimi basi huku nitekelezee masharti yangu naondoka kabisa, basi naam, hakuna maana kwake, hakuna tatizo lolote kwake, ila labda iwe pahala an yuhilla haraman, sharti ambalo amekuwekea mwanamke la kumuoa yeye liwe linahalalisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelikataza. Pengine mimi unanioa lakini uniachie kabisa kabisa niende kwenye magoma, uniachie nitembee nitakavyo, uniachie nifanye kitu nitakavyo. Hilo kwa hakika hatoruhusiwa kabisa kabisa kwa sharti hilo mwanamke. Na mume akisema kwamba anazuia apate madhambi, au yuharimu halalan, au sharti ambalo atakuwekea mwanamke liwe linaharamisha jambo ambalo ni halali. Mimi ukishanioa sitaki nikuone na vikanzu, mimi ukishanioa sitaki nikuone kwamba tena vitabu mfukoni. Hapana, jambo hilo kwa hakika nalo pia haruhusiwi kabisa kabisa mwanamke. Wayahrumu ala rajuli, na inakuwa ni haramu kabisa kwa mwanamme, an yankiha zaniyatan, kumuoa mwanamke ambaye anayo tabia mbaya ya uzinifu, au mushrikatan, au kumuoa kabisa kabisa mwanamke ambaye anayo tabia ya ushirikina. Kwa mababa wanaume wenyewe wanatakiwa waangalie sana hayo. Walaksu, na kinyume yake, badili yake inafaa kabisa kabisa. Au walaksu, na hata kwa mwanamke naye pia vile vile. Hapa imekuja kwa mwanamume kumuoa mwanamke ambaye zania, anao tabia ya uzinifu, au mushrika, au anao tabia ya ushirikina, kwenda kwa waganga. Walaksu, na kinyume yake pia vile vile haifai kabisa kabisa kwa mwanamke kuolewa na mwanamume ambaye zanin, anayo tabia ya uzinifu, hatosheki kabisa kabisa na ahali yake nyumbani, au mushrikin, au kuolewa na mwanamume ambaye anayo tabia ya ushirikina, mganga, anadai kwamba yeye anapata wasta kama jini. Basi huyu naye pia vile vile haitaki kabisa kwa mwanamke huyo kumkubali mwanamke mume kama huyo. Waman saraha alquranu, na wale pia ambao Qur'ani ilikuja ikataja wazi bitahrimihi, kuwaoa au kuolewa, kama aliposema Allahu subhanahu wa ta'ala, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa banatul ila akhiri alaya. Dada yako, ndugu yako, nani yako, mama yako.
Waradai, na mtu ambaye mmenyonya pamoja, khamsa radaatin, minyonyo mitano kabisa, kashiba kabisa, huyo naye pia vile vile kanasabi, anakuwa ni kama kwamba nasabu moja. Ikiwa mmenyonya pala pamoja na masharti yakatimia, vile vigezo vya kuweza kunyanya vikatimia, sio amegusa chwap halafu ndo pamekusha, hapana, kuna masharti yake kwa hakika, akishatimia basi naam, huyo anakuwa hata kama amefiti kabisa katika moyo wako, anakuwa kanasabi, kama nasabu moja. Waljam'u baina almar'ati, na kukusanya kati ya mwanamke wa ammatiha, na shangazi yake, au khalatiha, au mamake mdogo, kwa hakika jambo hilo halifai. Wama zada ala aladadi almubahi lilhurri walabidi, na pia kile ambacho kimezidi katika idadi ambayo ni halali kabisa kwa aliye huru na mtumwa kabisa, nacho pia ni haram. Wama zada ala aladadi, na pia ambacho kimezidi ala aladadi almubahi, zaidi ya ile idadi ambayo ni halali, kile kilichozidi juu yake inacho pia ni haram kabisa, haifai. Kwa mtu ambaye muungwana amewekewa wake wanne, hakuna tena watano, sita. Walabidi, na mtumwa na yeye akawekewa wake wawili. Baadhi ya kauli za wanachuoni wamekwenda hivyo, asiwe sawasawa na mtu ambaye muungwana. Wa idha tazawaja alabidu, na mtumwa atakapooa bighairi idhni sayyidihi, lakini ameoa pasina ruhusa ya bwana wake, hajampa ruhusa kabisa kabisa bwana wake alomiliki. Fanikahuhu, ndoa ya mtu huyo kwa hakika kwa madhhabi haya batilun, haifai kabisa, ni batil. Wa idha utiqatil amatu, na mwanamke kazi atakapoachwa huru, malakat nafs amra nafsiha, anakuwa tayari anamiliki mwenyewe jambo la nafsi yake mwenyewe kabisa. Wa khuyirat, na mjakazi huyo atakhiyarishwa fi zawjiha, katika kurejea kwa mumewe. Wayajuzu, baada ya kuwa yeye ashakuwa ni muungwana sasa, ashakuwa si mtumwa sasa, mumewe ni mtumwa, inafaa kabisa. Khuyirat fi zawjiha, atakhiyarishwa kwenda kwa mumewe. Wayajuzu, na pia inafaa kabisa fasxu an-nikahi, kuikatilia mbali kabisa ndoa, bilaibi, kwa sababu ya dosari, aibu zilizojitokeza kwa upande wa mume au kwa upande wa mke. Akishaonekanika kwamba mambo yamekuja ndivyo sivyo, basi anaweza ikatenguliwa kabisa ndoa hiyo, ikafutwa kabisa, ikawa haipo. Na aibu zenyewe huenda ikawa aljunun, ni mwendawazimu kabisa kabisa mtu, au aljudha, au amepata pengine maradhi ya kuambukiza, au albarsu, au amepata maradhi ambayo mbalanga mbalanga, au pengine alana, mambo hayafanyi kazi kabisa kabisa, hawezi kabisa harakati za kindoa, ni kwamba mambo yamekwisha kabisa, kazi haifanyiki. Basi baada ya kutokea aibu hiyo, yajuzu fasxu nikahi bil aibi, inafaa kabisa kabisa kuitengua ndoa kwa sababu ya dosari ambazo zimejitokeza, wala sio aibu. Wayuqarru min ankihati lkuffari, na zitakubaliwa kabisa kabisa ndoa za makafiri idha aslamu, wakati ambapo wataslim, zitaachiwa pale pale. Kama alifunga ndoa ndani ya ukafiri, wanaposilimu basi ndoa inabakishwa pale pale.
Si kwamba labda pengine watafungishwa ndoa upya baada ya kuingia katika Uislamu, wanaachiwa hivyo hivyo ambavyo walivyo. Walikwenda wakasilimu watu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume hakuwafungisha kabisa ndoa mpya, aliwaachisha katika ndoa ambazo wamefunga tangu kabla ya kusilimu. Idha aslamu ma yuwafiqu ash-shar'a, wataachiwa katika yale ambayo yanaenda sambamba na sheria. Wa idha aslama ahadu azawjaini, akisilimu mmoja katika wanandoa wawili, infasakha an-nikahu, ndoa kwa hakika kwa madhhab ya Shaukani ndoa huharibika, inakuwa haipo. Kwa nini? Kwa sababu katika masharti ya ndoa ittifaqul milla, kukubaliana kabisa dini. Na hapa kwa hakika imepatikana ikhtilaful milla, tofauti ya dini kabisa imekuwa ipo. Basi naam, infasakha an-nikahu, ndoa itakuwa haipo kabisa kabisa. Kwa nini hiyo haipo? Naam, mume anapokuwa kafiri, anapokuwa Muislamu na mke anapokuwa kafiri, mara nyingi kwa hakika hapategemewi kutokea kizazi ambacho cha Kiislamu, hapategemewi kutokea kizazi ambacho kizuri. Na ukiyataka hayo fuata tarehe, fuata tarehe ya Nabii wa Allahu subhanahu wa ta'ala Nuh alayhi salam. Baada ya kuwa mke siye, alipatikana mtoto ambaye siye vile vile alikwenda kinyume na baba yake kwa sababu ya kupatikana malezi ambayo machafu mabaya. Juzi moja mnakutana na kijana ambaye alisilimu hivi karibuni, na baba yake huyu ni Muislamu kabisa kabisa, ila mama mtu ni Mkristo kabisa. Alikaa mtoto huyu akawa ni mvuta bangi, hasemezeki. Basi masiku kupita, alikaa chumbani kimya kabisa peke yake, akajifikiria huku na kukonda, mimi siko kabisa kabisa. Ananiambia nilikaa kitako nikamuuliza mama yangu, mimi ninaitwa nani? Akanambia fulani kabisa. Haya, babangu anaitwa nani? Babako kwa hakika ni Muislamu kabisa kabisa. Sasa inakuwa kuwaje mimi nikawa ni Mkristo? Anaambia tulipotengana mimi nikaona basi nikubatize kabisa kwenye dini hii. Mama, nao maamuzi mimi ya kuingia katika dini ya Kiislamu. Akamwambia unayo maamuzi mwenyewe. Basi kama ninao maamuzi mimi nakubali kabisa kusilimu. Akamwambia basi hakuna problem yoyote kabisa. Basi mtoto akasilimu kabisa, akaacha dini ya mama yake. Namuuliza, hivi alokushawishi ni nani? Anaambia hakunishawishi mtu kabisa, isipokuwa nimekaa binafsi yangu mwenyewe nikaona kwamba huku siko nakokwenda huku. Basi mara nyingi inapotokea ikhtilafu mila, mambo kwa hakika uzazi, malezi yanaharibika. Basi infasakha an-nikahu, ndoa inatenguka kabisa. Watajibu al-iddatu, na mwanamke huyu ambaye hata kama sio Muislamu, ndoa ishakatika baada ya kusilimu tu mmoja katika hao, basi mwanamke kama amesilimu mwanamume, mwanamke huyu atakaa eda kama kawaida. Ni nukta muhimu hizo, ni nukta kabisa kabisa za kuweza kunok na kuweza kuhifadhi. Ni masala ambayo muhimu mno. Fa in aslama al-akhar, iwapo atasilimu mwingine mwanamume, wala mtatazawaji almar'atu, na wala mwanamke miaka imekwenda, masiku yamekwenda, hajaolewa bado, amesilimu mmoja mwanamume na mwanamke akawa yupo kabisa hakujaolewa, kana wote wawili hao watakuwa ala nikahihim alawwal, watakuwa kwenye ndoa yao ya kwanza, walau talatil muddatu, hata kama muda utarefuka. Kama mslimu mwanamme na bado mwanamke hajaolewa bado, basi huu anabakia kuwa mkewe hata kama muda umerefuka. La tena muda ukirefuka na kiarishwa naye anasubiriwa kabisa kusilimu, hajasilimu basi mambo yamekwisha. Idha ikhtara dhalika, lakini watakapochagua hilo, watakapopenda hivyo. Tayib. Faslun, mlango mwingine, ahkamul mahri wal ushra, hukumu za mahari na kukaa na mkeo kwa wema kabisa. Usimbughudhi, usimtese, usimuone kwamba ni kinyaa kwa kuwa ushaanza kuona wengine. Wal mahru wajibun, na jambo la mahari ni lazima kabisa kupewa kwa sababu ya kuhalalisha sehemu yake ya siri. Lazima yatoke mahari yapewe mwanamke. Watukurahu, na pia inachukiza kabisa kabisa, haipendezi kwenye sheria hii ya dini, almughalatu fihi, kuyafanya ghali sana kabisa, vijana mpaka wakawa wanashindwa kabisa. Yani mtu hayuko tayari kuoa, yuko tayari akamate barabarani kabisa kabisa, shilingi 1000 tu, mtu anaenda kutekeleza shida yake ya kiwiliwili kabisa kabisa. Basi inachukiza, inachukiza, inachukiza almughalatu fihi, enyi kina baba, inachukiza kabisa kufanya ghali mahari. Wayasihu, na inafaa kabisa kabisa, yanafaa kabisa mahari, walau khatiman min hadidi, hata kama pete ya chuma, basi naam, inatosha kabisa kabisa kuwa ni mahari. Ni makubaliano tu baina ya mke na mume, mimi nina shida ya kitu kadhaa. Walau khatiman min hadidi, hata kama ni pete kabisa ya chuma, au taalimi alquran, Quranin, au kumfundisha mwanamke Qur'an alkarim, inatosha kabisa kuwa ni mahari. Na kila yanapokuwa machache kabisa, basi naam, ndo ndoa hiyo inakuwa inabarikiwa zaidi. Ukitaka kuijua ndoa iliyokuwa na kheri na iliyobarikiwa zaidi na Allahu jalla jalaluhu, aqalluhu mauna, ni ile ndoa ambayo harakati zake kwa hakika zimekuwa ni chache mno kabisa, mahari yake ni mepesi, zile shughuli zake. Waman tazawaja mraatan, na yule ambaye atamuoa mwanamke, walam yusammi laha sadaqan, hakumtajia kabisa mwanamke mahari, falaha, mwanamke huyo atakuwa na wajibu maharu nisaiha, mahari ya kama wanawake wenzake walivyoolewa, na yeye atastahiki kabisa kupewa mahari yake. Idha dakhala biha, wakati atakapomwingilia, basi naam, ni wajibu na ni lazima kabisa kabisa kumpa mahari yake kabisa. Wayustahabu, na panapendezeshwa zaidi kabisa, takdimu shay'in, kutanguliza chochote, min almahari, katika jambo la mahari, inapendeza kabisa. Kabla dukhul, kabla kumwingilia, inapendeza kuwatanguliza kabisa mahari kabla ya kumwingilia. Na utakapomuoa tayari ushamuoa mwanamke, hujamtajia mahari yake bado, mshakuwa ndani, basi utakapomwingilia, basi naam, pale unahitajika kuyatoa mahari. Sasa haya mambo kwa hakika yalikuwa yanafanya wakati wa nyuma, wema waliopita walikuwa wanafanya hivyo. Ama sasa hivi thubutu Aolewe mwanamke pasina kutolewa mahari kabisa, lazima chochote kwanza kitoke, lazima. Tayib. Basi waman tazawaja mra'atan, na yoyote ambaye atamuoa mwanamke, wamekubaliana akaozeshwa, walam yusammi laha sadaqan, na hajamtajia mpaka kuingia ndani, harusi imefanywa wameingia ndani, hajamtajia bado mahari yake, basi falaha maharu nisaiha, atakuwa na mahari mwanamke huyo, wajibu apewe mahari yake kama alivyo wanawake wengine. Idha dakhala biha, atakapomwingilia, basi naam, anatakiwa mtu ampe mahari yake, asimwambie kesho. Au wengine wamekuwa na mtindo, wanaume waliokuwa washenzi kabisa kabisa, wana mtindo namwambia na kuonyesha checking hii ya benki, mahari yako ni haya kitu kadhaa, na nitakupa checking, utakwenda benki. Anamtumia mwanamke we maka inakwenda mpaka shamchoka sasa, anampa checking ya benki ambao ni feki. Anakwenda benki mwanamke kutoa mahari yake, anaambiwa humu hamna kitu kabisa kabisa. Mwanamume fedhuli, ashamnajisi mwenzake, ashamtapeli. Na hii ni kawaida sana kabisa. Hata hapa maeneo ya Korekwe wapo watu wa namna kama hiyo. Anatembea mtu na kigari chake kilichokuwa kizuri kabisa cha kuweza kuvutia mabinti za watu wampende, wamkubali, mimi na hichi, mimi na hichi, kumbe nitapeli bwana. Wanatakiwa kabisa kabisa wanawake kuwa makini sana kabisa kwa wanaume wa namna kama hii. Basi usione kwamba mwanamke ni kama takataka. Wallahi, katika dalili za ukubwa wa Allahu jalla jalaluhu ni pale an khalaqa lakum min anfusikum, alipoumbia nyinyi kutokana na nafsi zenu azwajan, wake, hajawaletea magogo nyinyi, mkawa akatengeneza Mwenyezi Mungu ikawa ni sehemu za kuweza kukidhi shida yenu za kiwiliwili, kutoa manii yako kwenye mti unapeleka. Hapana, wala hajakuletea ng'ombe, amekuletea binadamu ambaye mnalingana, mnakwenda sambamba kabisa, mpaka ule mwili wake akautengeneza namna ya kuweza mwanamume unapomkamata kuvutika nao. Unyororo aloumba, kwa hakika pale inatakiwa mtu amsujudie kabisa kabisa Mola wake kwa sababu ya jambo hilo. Wa min ayatihi, katika dalili zake Mwenyezi Mungu kuthibitisha uwezo wake, nguvu zake, ukubwa wake, uabudiwa wake, hana mfano. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni pale alipoumbia Mwenyezi Mungu wake litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kwa wake hao. Na hatulii mwanamme, hatulii, hatulii, hatulii kama hajampata huyo. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akaweka Mwenyezi Mungu kati ya wanandoa nyinyi kuwa na mapenzi makubwa kabisa na kuhurumiana. Inna fi dhalika, enyi Waislamu, wanadamu, wanaume, hakika katika jambo hilo peke yake la ayatin liqaumin yatafakkarun, kuna dalili za wazi za ukubwa Mwenyezi Mungu, lakini si kwa wote, kwa watu wenye kufikiria mambo Mwenyezi Mungu, ile kumshika mkeo tu. Ama kwa hakika pana dalili kubwa mno ya kuonyesha ukubwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alayhi, na juu yake mwanamme, ihsanul ushrati, zile harakati za kindoa kuzifanya, yale maisha ya ndoa kuyafanya kuwa ni mazuri kwa mkewe. Wa alaiha, na juu yake mwanamke ni lazima kabisa at-ta'atu, kumtii mumewe. Waman kanat lahu zawjani, na kwa yule ambaye kwake yeye kutakuwa na wanawake wawili, ana mke zaidi ya mmoja, fasaada, na zaidi, adala bainahunna, lazima anatakiwa afanye uadilifu kati ya wake zake nyumbani. Fil qismi, katika ugavi lazima agawe sawa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kanat lahu mraatani, yule ambaye atabahatika kuwa na mke zaidi ya mmoja, Yamilu ihdahuma, lakini pezi likaanguka kwa mmoja katika hao wawili, mmoja akawa hana thamani kwake, hamfikishi katika sehemu ambayo anahitaji yeye, macho hayavutiki vizuri, hayaoni vizuri. Anil ukhra, mmoja akamata akateseka akabughudhika. Jaa yauma alqiyamati yajurru ahada shaqqaihi, atakuja siku ya kiyama anaburuza mmoja katika mabega yake mawili, ubavu wake mmoja saqitan, umedondoka chini kabisa, anakwenda mpera mpera mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni alama mbaya hiyo. Au mailan, au limezidi sehemu bega moja, anakwenda kwa alama mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu alikuwa amebezi upande mmoja kwa mkewe mmoja, akamwacha kalmuallaqa, mwanamke ajui kuwa anaye mume au hana, matusi mtindo mmoja. Na zaidi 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 hao wenye vipesa pesa wa ni hatari zaidi hapa. Matusi makubwa kabisa mwanamke anayapata mpaka anaambiwa usiende kwenu kwanza, usiende kwako kwanza, tulia hapa hapa nyumbani. Basi hatari yake inakuwa ni kwa sasa utaona mwepesi kabisa, kwa sababu sehemu moja unafika kabisa, unafiti kabisa kabisa, ukiingia unaingia ndiko, hutakita kabisa kabisa. Kwa mwingine ndo hivyo. Basi siku ya kiyama kwa hakika utakuwa na hatari moja kubwa mno. Wama tad'u alhajatu ilayhi, na mambo ambayo haja inapelekea katika hizo shughuli za kindoa kabisa kabisa. Basi naam, natakiwa mtu aziweze kuziweka kabisa nyumbani zile harakati za kindoa, maisha ya kindoa, katika vile vichochezi tad'u ilaihi alhajatu, vinapelekea kwenye shida hiyo. Basi naam, mchukulie mishkaki mwenzako, usile wewe tu, hapana. Hivyo ni vitu ambavyo vinajenga mapenzi katika wanandoa. Wa idha safara, na atakaposafiri mume, iwapo sasa shafika safari anaondoka, aqraa bainahunna, atapiga kura kati ya wake zake, asiondoke tu hivi hivi akafanya maamuzi. Walilmar'ati, na kuna kwa mwanamke an tuhiba naubataha, kuitoa kabisa zamu yake kumpa mwenzake, inaruhusika kabisa kwa mwanamke kufanya hivyo. Au tusaliha azauja, au akae na mumewe vizuri kabisa, ala isqatiha, mwambie mumewe, bana, mimi hapa, mimi zamu yangu hii naidondosha kabisa, bora nenda kwa mwenzangu, inafaa kabisa. Wayuqimu inda aljadidati, na mwanamme atakaa kwa mwanamke ambaye mpya kabisa, albikri, ambaye ni bikra, sab'an, atakaa siku saba. Wathaibi, na kwa mwanamke ambaye mjane kamuoa, thalathan, atakaa siku tatu. Wala yajuzu, na haifai kabisa, alazlu, kuyazuia manii yasifike kwenye yai la ahli yako, haijuzu kabisa. Wala itiyanu almar'ati, na wala hata kumwingilia mwanamke fi duburiha, sehemu ambayo haihusiki, kwa nyuma. Hiyo nafasi kabisa kwa hakika kwenye sherehe hii Mwenyezi Mungu ameipiga mkasi, na wako baadhi ya wanawake hawakubali mpaka kufanywa kwa upande mwingine, kwa upande wa nyuma kabisa, na talaka zinadondoka chini. Mwingine mwanamme anasema mimi kama hukuwa tayari kwa huku, basi naam, mimi siko tayari kabisa na utaenda kwenu. Anamtesa kabisa mtu. Kila mmoja anatakiwa isome sheria ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwamba jambo hilo ni jambo ambalo halifai kabisa. Kwa leo tufikeni hapa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.